Show you these average purchasing of visitors here. In the first time, it's acceptable, 843, but it is, in here dropping very, very fast. This is not the true because we lived COVID, so the average purchasing a little bit increased, but not normal. Normally, we are gaining from one visitor, it's about 666 or something. So it's decreasing. This is the problem for sustainability. You have to sustain your average gains from the visitors.
Tumekuja hapa na profesa wangu Profesa Junaid Tokmak ambaye ni supervisor wa research yangu. Tunafanya utafiti juu ya sustainable tourism, yani utalii endelevu katika sehemu za vivutio vya Zanzibar, na tuko katika section hii yetu ya mwanzo, ni section ya awareness to the local people. Ndio that's why tumekuja na hii presentation ambayo tayari tumewajumuisha wa stakeholders, stakeholder wa utalii, lakini wale local. Na section hii ni ya mwanzo, tutakuwa tumeanza leo hapa. Kwa leo hapa tutakuwa tuna presentation mbili, tuna presentation ya stakeholders, local stakeholders, na baadaye tutakuwa tuna presentation ya walimu wa taasisi ya utalii ya Suza, I mean taasisi ya utalii ya utalii ya Suza. Baadaye inshallah tukijaliwa, baada ya kumaliza section, Mungu akijalia, mambo yetu yakienda kama vizuri alivyokwenda tulivyopanga, tunatarajia kwenda Pemba kwa ajili ya awareness kama hii katika mikoa miwili, yani kusini na kaskazini. Lengo kubwa ni kutoa ile awareness kwa local people, hasa katika jinsi gani ya kuweza kusaidia katika kutunza vivutio vyetu vya utalii, sababu as a Zanzibar we are doing very good in marketing, lakini kidogo nadhania kidogo katika kuweza kuboresha, kusisimamia na kuziendesha hizi vivutio vyetu vya utalii kidogo tuna shida kidogo. Sasa ndo kama ni chuo tumefanya utafiti mdogo, tumegundua kwa jambo la kwanza tufanye kutoa taaluma especially kwa local katika kutunza hivi vivutio vyetu.
Bahati nzuri leo mmefurahi katika semina hii tumejumuika na wanafunzi ambao wanachukua hii kada ya utalii, wanapata kujua, kwa sababu lazima mfahamu kwamba utalii ndo driving sector ya uchumi wa Zanzibar. Sasa lazima tuwe tunakumbushana wajibu na kuhifadhi utalii wetu, lakini ili utalii uwe endelevu kuna mambo fulani lazima yafanyike katika nchi. Kwa mfano, lazima kama mnataka utalii uwe unaendelea, lazima muwe na amani na utulivu, ambacho ndio kitu cha muhimu cha kwanza hicho tunaendelea nacho na kipo. Lakini vile vile muwe na hivyo vivutio, mtu kinachomfanya atoke kwao aje zake hapa. Ndicho alichokuwa anazungumza profesa pale kwamba lazima tuvibrandi vivutio vyetu, kwa kuwa hii sekta ya huduma na sekta ambayo inakumbana na ushindani na wenzetu mbalimbali, na kwa kuwa Zanzibar ina maeneo mingi ama ina vivutio vingi, tuna utalii wa kihistoria, tuna utalii wa viungo tunaita spice, tuna utalii wa fukwe zetu nzuri, lakini pia tuna utalii wa kitamaduni. Sasa hivi vyote ili viwe vilete tija katika utalii lazima viendelezwe, na katika sustainable hayo mambo ambayo lazima yafanyike, kwamba sasa hivi nchi yetu tujielekeze si kupata watalii wengi, maana ikumbuke watalii wakiwa wengi pia wanaharibu mazingira. Sasa tujielekeze katika kupata watalii wenye hadhi ya juu ambao watakaotumia zaidi na watakaoleta tija nyingi kuliko kuwa na grupu lingi la watalii ambao ukiangalia ile revenue ama mapato ya serikali yanakuwa madogo, lakini idadi ya watu wako wingi, wanaharibu mazingira, wanatupa plastiki ovyo, inakuwa kweli ni damage kwa nchi.
Kwenye swala la unufaika kama mwanafunzi, nahisi kwenye hii presentation ya leo nimenufaika kutokana na kuna vitu vingine ambavyo viko Turki lakini Zanzibar vinafanyika. Lakini ukiangalia pia Zanzibar kuna vitu ambavyo bado hatujavifanya na hatujui tunapaswa tufanye vipi. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza nikasema ni kizuri kwetu sisi na kimeleta tija Kubwa kwa wanafunzi ambao tunasoma utalii na kwenye masuala ya sustainable tourism kwa ujumla.
Lengo la presentation hii ni kuweza kutupa muamko na kutupa aware, sababu ndani ya presentation kuna wadau mbalimbali, kuna wadau wa utalii, kuna sisi wanafunzi, kuna wajasiriamali. Pia imetusaidia kuweza kuchanganua wa utalii si peke yake tu kuweza kupata interaction ya wageni kuingia, lakini pia ni kutunza zile conservation kwa kizazi kinachokuja ili kuweza wote kufaidika na utalii huu. Kwa utalii endelevu, kwa kivutio cha kwanza tunaweza kusema kwa Zanzibar utalii endelevu ni Chumbe Island. Chumbe Island ni moja ya visiwa ambavyo vina practice vizuri sana sustainable tourism kwa sababu vina mipaka, hau wanavyokiendesha kisiwa chao, carrying capacity ya wageni wanaopokea pale, vipi wanaweza kupreserve ile nature ambayo ipo Chumbe pale. Kwa Chumbe ni miongoni mwa nasema destination ambayo ina practice kwa Zanzibar sustainable tourism.